Yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Ijue WCF na kurasa zake. Leo Bibi Laura Kunenge, mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, anaanza kwa kutufungulia kurasa zetu. Je, ana lipi la kuhabarisha umma wa Tanzania?
Serikali inawajali sana wafanyakazi, inawapenda wafanyakazi, na ndio maana inahakikisha mfanyakazi anapopata madhila yoyote, kwa maana iwe ugonjwa au iwe ajali inayotokana na kazi, basi anapata fidia yake kwa wakati.
Wengi tuna shauku ya kufahamu kwa nini WCF ilianzishwa. Dr. John Mduma, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, anaeleza.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umeanzishwa kwa sheria ya Tanzania sura namba 263 kifungu cha 5 ambacho ndicho kimsingi kinachotoa uanzishwaji wa mfuko huu. Mfuko huu umeanzishwa kwa madhumuni makubwa ya kutoa fidia kwa wafanyakazi wale watakaoumia wakiwa kazini ama watakaopata magonjwa wakiwa kazini au watakaofariki kutokana na kazi wanazozifanya kwa mujibu wa mikataba yao. Mfuko huu ulianzishwa ili kukidhi mambo makubwa mawili. Katika upande wa kwanza ni kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe ibara ile ya 11 inaona umuhimu wa kuwa na hifadhi ya jamii. Sasa mfuko umekuja kama kutekeleza sera hii pana ya kitaifa ya kuwa na hifadhi ya jamii. Lakini pia mfuko ni mwitikio wa makubaliano ambayo serikali ya Tanzania imeingia ya kimataifa na mashirika kama ILO, International Labour Organization, especially kipengele kile cha 221 ambacho kinazitaka nchi wanachama kuanzisha mifuko itakayokuwa inatoa fidia kwa wafanyakazi kwa upana huo niliouelezea wa aidha kutokana na ajali ama magonjwa au kufariki katika kazi.
Karibu.
Jamani, Mama Zawadi, pole.
Asante.
Toka apate shemeji yangu matatizo huko kazini kwake. Kila nikija naambiwa bado mko hospitali.
Ni kweli shoga yangu. Tumekaa hospitali muda mrefu na bila ya huu mfuko wa WCF sijui ingekuwaje shoga yangu.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ni taasisi ya hifadhi ya jamii. Mfuko unatoa mafao 7 kwa wafanyakazi, ikiwemo fao la huduma ya matibabu, malipo ya ulemavu wa muda, malipo ya ulemavu wa kudumu, malipo kwa anayemhudumia mgonjwa, huduma za ukarabati na ushauri nasaha, msaada wa mazishi na malipo kwa wategemezi.
Yaani umenifanya ni atafakari haya. Ngoja na mimi niende nyumbani nikamwambie baba Furaha.
Na sabuna mgonjwa pia hujamuona.
Ngoja babangu utakuja kumuona kesho.
Kweli tumefahamu umuhimu wa WCF, lakini wanachama wanafanyaje kupata huduma za WCF? Bwana Blasius Lembo na Dr. Abdusalam Omar ni wataalamu kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, yani WCF, na hapa wanaeleza kinaga ubaga hatua za kufuata.
Kuna wateja ambao tunapata wanafika kwa ajili ya kuripoti matukio ya ajali kazini, ama kwa wale waliopata ugonjwa utokanao na kazi, ama wameripoti tukio la kifo lililompata mfanyakazi aliyepata ajali au kupata ugonjwa utokanao na kazi. Tunapokea wateja tofauti tofauti wanaokuja kwenye mfuko wetu wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuleta madai, wanafika kwenye mfuko wetu wa fidia katika kitengo cha madai, na wakishafika huwa tunawapa taratibu kuendana na tukio ambalo alilolipata. Kuna ajali ambazo zinatokea kwenye sehemu mahala pa kazi, na kuna ajali ambazo zinatokea pale mtumishi anapokuwa anatokea kazini kuelekea nyumbani ama anatokea nyumbani kuelekea kazini, na au inatokea ajali mtumishi ametumwa mahala pengine kwenda kufanyia kazi, ambapo sio kituo chake cha kazi. Sasa hizi ajali zinazotokea mahala pa kazi, mfuko huwa tunafika kwenye mahala hapo na kuchunguza na kuangalia namna ile ajali ilivyotokea. Mtu aliyepata ajali itokanayo na kazi akifika kwa mara ya kwanza ofisini kwetu, huwa cha kwanza tunaangalia kama mwajiri wake amejisajili kwenye mfuko wetu, na kama atakuwa amejisajili basi huwa tunampa fomu ya kutolea taarifa ambayo ni WCN1, ambayo hiyo akishaijaza inakuja ikiwa imeambatana na viambatanisho tofauti tofauti ikiwemo mkataba wake wa ajira pamoja na taarifa ya kina inayoelezea namna tukio lilivyotokea. Na baada ya kuwa hizo taarifa zimekamilika, basi huwa anapewa fomu za kwenda hospitali ambapo atajaziwa na daktari wake husika aliyemtibia mpaka kupona. Na hizo fomu zikishakamilika huwa tunazijumuisha kwa pamoja, tunafanya uchunguzi ili kujidhibitishia kwamba tukio hili sasa ni la kikazi ama sio la kikazi. Na baada ya uchunguzi kukamilika, huwa tunaendelea na taratibu zetu mpaka mteja analipwa. Tuna mfumo wa ndani ambao tunautumia kwenye kuchakata haya madai. Lakini mfumo huu pia unamwezesha pia mfanyakazi au mwajiri huko alipo ofisini kwake kuleta madai bila kufika ofisini. Sasa tunaweza kuanza kwanza kwa yule ambaye amefika ofisini kwetu akaleta madai yake. Kawaida huwa tuna yale madai tunayaingiza kwenye huu mfumo, na baada ya kuwa tumeingiza kwenye mfumo tunaingiza zile nyaraka zote ambazo tumemuomba awali ili aweze kuzileta. Zikikamilika, basi lile dai huwa linatolewa pale linaenda kwenye idara tofauti. Likitoka kwenye idara ya kupokelea madai yale linaenda kwenye idara ya tathmini, ambapo pale kuna madaktari wanaoziangalia zile nyaraka na kuangalia namna yule mgonjwa alivyoumia na hata kupata ile kiwango chake cha ulemavu wa kudumu.
Tathmini zinavyofanyika kuna vitu vikubwa viwili. Kuna tathmini ya kuangalia madhara ya kimwili, madhara yaliyopatikana katika mwili. Lakini vile vile kuna tathmini ya kuenda kuangalia ulemavu unaoweza kumpelekea mfanyakazi akashindwa kufanya kazi yake ya awali, au akashindwa kufanya kazi mbadala, au akashindwa kufanya kazi yoyote inayoweza kumpatia kipato. Hizi tathmini mbili tunaziita, kuna impairment assessment na kuna disability assessment. Impairment assessment ni pale ambapo unaangalia dhara iliyopatikana katika mwili bila ya kujali kazi wala umri wa ule mfanyakazi husika. Kwa mfano, wafanyakazi wenye kazi tofauti tofauti wawili wakapata dhara zinazofanana. Mfanyakazi mmoja akakatika mkono wa kulia, na mfanyakazi wa pili naye akakatika mkono wa kulia huo huo. Wafanyakazi hawa kazi zao ni tofauti, bila ya kujali kazi, kwa wao kukatika tu mkono wa kulia au mkono wa kushoto au sehemu yoyote ya mwili inayofanana, basi asilimia ya ulemavu ambayo ni impairment assessment itafanana. Tutakapoenda kuibadilisha kulingana na kazi yao, sasa hapo ndipo asilimia za ulemavu zitatofautiana. Yule ambaye anaohitaji mkono zaidi, asilimia ya ulemavu itakuwa kubwa. Katika hizi impairment assessment na disability assessment, tuna miongozo ambayo inayotuongoza jinsi gani ya kuweza kufanya hizo tathmini. Kuna mwongozo ambao uko wa kisheria ambayo tunakwenda katika jedwali la pili lililopo katika sheria, tunaita second schedule. Jedwali hili limeainisha madhara mbalimbali yanayoweza kupatikana kwa mfanyakazi na viwango vya ulemavu. Katika jedwali imeainisha mfanyakazi akipoteza uoni, yani akipoteza vision, akawa haoni kabisa macho yote mawili, huyu asilimia ya ulemavu ni 100%. Mfanyakazi akikatika mikono yote miwili, asilimia ya ulemavu ni 100%. Mfanyakazi akikatika miguu yote miwili, ulemavu wake ni 100%. Mfanyakazi akipata ugonjwa ambao utamfanya aendelee kulala kitandani bila ya kuweza kupona kwa muda mrefu, tunasema bedridden diseases, asilimia ya ulemavu ni 100%. Lakini mfanyakazi akapata majeraha, jicho moja likapoteza kuona, pata upofu wa jicho moja, Kwa mujibu wa second schedule ni 30%. Mfanyakazi akapata madhara yanayotokana na kazi akamfanya asiweze kusikia masikio yote mawili, kwa mujibu wa second schedule hiyo ni 50%. Ukipata dhara katika sikio moja ni 7%. Na unaweza ukaona utofauti na umuhimu wa kiungo kulingana na kazi anayofanya mfanyakazi. Jicho moja 30%, lakini umepoteza usikivu wa sikio moja ni 7%. Lakini vile vile vidole, mikono na yenyewe imewekewa viwango vya asilimia za ulemavu. Mtu akikatika mkono katika bega, usawa wa bega, asilimia ya ulemavu kwa second schedule ni 70. Mtu akikatika mkono baina ya bega na kiwiko cha mkono ni 68%. Mtu akikatika mkono katika uwiano wa saizi ya kiwiko cha mkono ni 67%. Baina ya kiganja cha mkono na kiwiko cha mkono ni 65%. Aikatika kwenye kiganja cha mkono ni 60%. Kidole gumba kikatika zile pingili zote mbili ni 40%. Ikikatika ile pingili ya kwanza ya juu ni 15%. Kidole cha shahada, index finger tunaita, ina pingili tatu. Katika ile pingili ya kwanza 5%, ikikatika ya pili inakuwa 8% na ikatika ile ya tatu inakuwa 10%. Kwenye mguu hali kadhalika, ukikatika katika nyonga hiyo ni 70%. Baina ya nyonga na goti ni 70%. Ukikatika katika goti ni 45%. Na mpaka kwenye vidole, kidole gumba chote kikitoka ni 7%. Lakini hivi vidole vingine, kidole kizima kikitoka ni 1%. Kwa hiyo katika ugonjwa ni tofauti kidogo na hizi ajali. Ugonjwa, kuna watu wataalamu ambaye wanasomea hizi occupational disease, wao wanafanya uchunguzi na kubaini kwamba ugonjwa huu umetokana na kazi. Kuna magonjwa ambayo moja kwa moja mtu ambaye siye mfanyakazi hawezi kuyapata. Kwa mfano, kuna magonjwa ya kifua, kitaalamu labda nitataja machache. Kwa mfano, kuna ugonjwa unaitwa silicosis. Ugonjwa ni kwa sababu ya kuvuta vumbi la silika kwa muda mrefu. Mara nyingi wanapata watu ambao wako kwenye maeneo ya migodi au watu ambao wamefanya kwenye maeneo ya ujenzi, construction site, kwa muda mrefu. Lile vumbi la silika likiingia kwenye mapafu linaenda kusababisha athari kubwa za mapafu na kumfanya mtu aweze kupata hilo tatizo la mapafu ambalo kwa kiasi kikubwa ni lazima litatokana na kazi. Kuna ugonjwa mwingine kama asbestosis, kuna magonjwa yanaitwa workers coal pneumoconiosis kwa wale wanaofanya kazi kwenye makaa ya mawe. Mara nyingi haya magonjwa huwa mtu akiyapata, ikishabainika kwamba una ugonjwa wa silicosis, asbestosis, workers coal pneumoconiosis, mara nyingi haya huwa ni magonjwa ya kazi na moja kwa moja huyu mtu anaenda kulipwa fidia, hata kama ugonjwa huu umetokea miaka 10 baada ya kustaafu. Haijalishi ugonjwa huu umetokea lini, kikubwa tu uhusiane na kazi uliyokuwa unafanya. Mtu aliyekuwa anafanya kazi kwenye mgodi anaweza kupata ile tatizo. Lakini kuna ugonjwa wa kupoteza usikivu wa masikio kwa sababu ya kelele ya mazingira ya kazi, kitaalamu unaitwa noise induced hearing loss. Ugonjwa huu ni ugonjwa unaotokana na kazi. Unaweza ukapoteza usikivu wa masikio, ukashindwa kusikia, lakini sio lazima upoteze usikivu kwa sababu ya kelele. Kwa yule mtu aliyekuwa anafanya kazi kwenye makelele mengi, basi ndio hizo kelele zinaweza zikampelekea, na kuna vipimo unazoweza kuvifanya vya masikio na vikabaini kwamba huyu mtu usikivu huu uliopotea ni kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika kelele nyingi. Kwa hiyo uchunguzi huo utafanyika na itakapobainika kwamba hilo tatizo limetokana na kelele, limetokana na athari ya maeneo ya kazi uliyokuwa unafanya, basi ugonjwa huo utahesabika kuwa umetokana na kazi. Lakini vile vile kwa wafanyakazi, labda watu wanafanya kazi katika sekta ya afya. Mtu anafanya kazi nesi, anafanya kazi katika wodi ya TB, anawahudumia wagonjwa wenye kifua kikuu, anaweza akapata ugonjwa wa kifua kikuu.
Sasa baada ya protocol fulani kufanyika, baada ya yeye kumpima daktari, kumpima na mgonjwa, ikathibitika kwamba amepata sasa maambukizi. Sasa yale maambukizi yatahesabika ni ugonjwa uliotokana na kazi, yaani tunaita occupational tuberculosis.
Karibu tena kwenye kurasa za WCF. Katika kurasa zetu tunaye Bwana Blasius Lembo, afisa madai mwandamizi, ambaye anafafanua kuhusu taratibu za madai na nyaraka muhimu ili mwanachama aweze kulipwa fidia stahiki kwa wakati mmoja. Na Bibi Laura Kunenge, mkuu wa kitengo cha uhusiano, na Stephen Ngoyai, mkuu wa kitengo cha TEHAMA, ambao watatueleza urahisi wa upatikanaji wa huduma za fidia.
Kwenye upande wa ajali itokanayo na kazi, cha kwanza ni mkataba wake wa ajira, cha pili ni taarifa ya kina kuhusiana na ile tukio la ajali, cha tatu kuna nyaraka 5 ambazo zinatakiwa kujazwa na hospitali aliyopatia matibabu kikamilifu, namna alivyoumia na kadhalika, zinatakiwa kuwasilishwa kwenye mfuko. Cha nne ni fomu maalum ya kuombea kulipa madai. Baada ya nyaraka hizo kukamilika, manake dai litokanalo na ajali itokana na kazi inakuwa limekamilika kwa ajili ya kulipwa. Tukija kwenye upande wa ugonjwa utokanao na kazi, cha kwanza mtumishi anatakiwa kuwasilisha ripoti maalum inayothibitisha yeye kupatikana na ugonjwa utokanao na kazi. Ripoti hiyo ikishatufikia kwenye mfuko, kawaida huwa kuna jopo maalum ambao linakaa na kujithibitishia kwamba ugonjwa huu kweli umetokana na kazi yake aliyokuwa anafanya. Baada ya uthibitisho huo, mtumishi anatakiwa kuleta nyaraka zifuatazo. Cha kwanza ataleta mkataba wa kazi, lakini cha pili ataleta pia taarifa ambayo inathibitisha ugonjwa huu kutokea kazini. Cha tatu ataleta zile fomu zilizojazwa hospitalini kwa ajili ya kuonyesha namna ugonjwa ule ulivyotibiwa ama kuonyesha namna jinsi alivyoumia yule mgonjwa kutokana na ule ugonjwa. Baada ya hizo nyaraka kutimia, basi lile dai litokanalo na ugonjwa linaendelea na taratibu zingine ndani. Baada ya hapo, likitoka hilo dai hapo, huwa linakwenda kwa mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kupata idhini ya kulipa ulemavu ule ambao umepatikana kwa yule mgonjwa. Na baadaye tunamwandikia barua ya kumtaarifu kwamba ni kiasi gani amelipwa na pamoja na kumbatanisha yale malipo yake. Lakini pale ikitokea mfanyakazi amefariki, wategemezi wake akiwemo na msimamizi wa mirathi watatakiwa kuwasilisha nyaraka zifuatazo. Cha kwanza tutahitaji kupata mkataba wa ajira wa yule mtumishi aliyefariki, lakini pia tutataka kupata taarifa ya kina inayoelezea namna kifo kilivyotokea. Lakini cha tatu tutatakiwa kupata cheti cha kifo, lakini vile vile na tangazo. Tutahitaji kupata nyaraka zote zinazotokana na mirathi. Mtu akifariki huwa mirathi inafunguliwa mahakamani. Sasa sisi kama mfuko wa fidia kwa wafanyakazi hatuna utaratibu tofauti wa kufuata tunavyofanya mirathi. Kwa hiyo huwa tunasubiri zile nyaraka kutoka mahakamani zinazohusu mirathi, ikikamilika msimamizi wa mirathi anatakiwa kuzileta kwenye mfuko. Baada ya kuwa tumepokea hizo taarifa, tunaendelea na mchakato wa ndani na tunaweza kuwalipa wale wategemezi wake.
Na katika kuboresha huduma hiyo, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF sasa inatumia zaidi mifumo ya kielektroniki ambayo imeboreshwa kweli kweli. Hii inamrahisishia mwanachama, ana uwezo wa kusajili, ana uwezo wa kuchangia, ana uwezo wa kuwasilisha madai kwa kutumia mifumo ya kielektroniki, kwa maana ya kwamba anaweza akawasilisha madai kutoka popote alipo. Hiyo inampunguzia tabu ya kusema kwamba lazima aingie kwenye ofisi. Sasa anapata huduma hiyo katika urahisi zaidi na katika ubora ambao unaenda ukiongezeka siku hadi siku.
Mojawapo ya tija kubwa ambayo tunaitoa kwa kupitia mifumo ya TEHAMA ni kwamba tumemwezesha sasa hivi mwajiri kuweza kutoa taarifa ambazo zinahusiana na magonjwa, vifo au ajali zitokanazo na kazi. Kwa maana hiyo ni kwamba mwajiri popote alipo hapa Tanzania bara anaweza kutoa taarifa hiyo kwa kupitia mtandao. Kwanza anatakiwa ajisajili, na hii huduma yenyewe inapatikana kwenye mtandao. Kwa hiyo atakwenda kwenye tovuti yetu ambayo ni www.wcf.go.tz. Ataselect, kuna sehemu imeandikwa huduma za kimtandao au kwa kizungu online services.
Pale ataweza kujisajili kwa mara ya kwanza kama hajawahi kujisajili kabisa. Document ni chache ambazo kwenye tovuti yetu utazipata. Kwanza anatakiwa ni certificate ya usajili ya BRELA ambayo wanaoajiri wote wanatakiwa wawe nayo. Kuna taarifa za TIN number ya ulipaji wa kodi. Na kuna document nyingine chache ambazo anatakiwa awe nazo ili kuweza kukamilisha usajili. Kwa hiyo nyaraka sio nyingi sana kivile na zimeainishwa kwa urahisi zaidi. Ukienda ukitembelea tovuti yetu utaziona pale ambazo zinaonyesha ni vitu gani vinahitajika kwa ajili ya kujisajili kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa ukishaziingiza hizo taarifa hizo au hizo nyaraka hizo, then unapata cheti cha uthibitisho kwamba umejisajili kwenye mfuko wa fidia na unazipata kwenye mtandao vile vile. Kwa hiyo huna haja tena ya kufika kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kupata hicho cheti hicho. Baada ya hapo, kuna pale pale kwenye hiyo tovuti yetu, kwenye hiyo online services, ataweza kuchagua sehemu ambayo inamwambia kuingiza taarifa za magonjwa, kifo au ajali kutokana na kazi. Then akishaingiza hizo taarifa pale, mfuko unaweza ukapata hizo taarifa na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hii inaongeza ufanisi na vile vile kuwawezesha waajiri kutoa taarifa kwa urahisi zaidi kuliko hapo zamani ambapo ilibidi lazima waje watembelee mfuko wa fidia ya wafanyakazi aidha hapa Dar es Salaam au kwenye ofisi zetu za mikoani. Mfuko umeboresha hizi huduma kwa urahisi ili ziweze kuwafikia popote walipo. Kwa hiyo wazitumie kwa sababu ni haki yao ya kimsingi ya kuweza kupata huduma hizi. Hivyo inawasaidia kuweza wanapopata changamoto kama hizo waweze kupata hizi huduma kwa urahisi zaidi. Tumeita self service portal kwa Kiswahili huduma za kujihudumia mwenyewe kimtandao. Maana rahisi ni kwamba ni huduma ambazo zinamwezesha mwajiri kuweza kujihudumia mwenyewe badala ya kuja na kuanza kupata changamoto nyingine ambazo angeweza kuzipata mpaka kufika kwenye mfuko wa fidia ya wafanyakazi. Akitaka kulipa michango analipa michango kupitia huduma za mtandao. Akitaka kutoa wafanyakazi, sababu tunafahamu kwamba katika uajiri kuna wafanyakazi wanaondoka, wengine wanaingia, wengine mishahara inabadilika. Kwa hiyo hizo zote hizo huduma zamani ilibidi alete barua au nyaraka tuweze kuthibitisha, lakini kwa sasa huduma zote hizo zinapatikana kwa kupitia mtandao wetu. Kwa hiyo imerahisisha kuweza kufanya huduma zake mwenyewe bila kufika kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Ewe mfanyakazi, usihangaike. Sasa unaweza kupata huduma za mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF popote ulipo kwa njia ya mtandao. Ingia kwenye tovuti kwa kuandika www.wcf.go.tz, kisha nenda kwenye huduma za kimtandao, na hapo utapata maelekezo yote ya kutoa taarifa kuhusu ajali, ugonjwa au hata kifo cha mwanachama. Na pia unaweza kupata taarifa zote za michango yako. Hebu tuwasikie wadau mbalimbali wanazungumziaje huduma zinazotolewa na mfuko huu katika kulinda nguvu kazi na kupunguza migogoro kazini.
GGM iliamua toka mwanzo kuwa ni lazima tuwe ni wanachama wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi au WCF. Mgodi huu ni mojawapo wa migodi mikubwa sana hapa Tanzania, ukiajiri zaidi ya wafanyakazi 2100. GGM tumekuwa wanachama toka siku ya kwanza. Tumekuwa tukichangia, hatuna shida katika hilo, na kila mwezi tunachangia. Tume automate kwenye system zetu. Tutaweka kule, kampuni itakatwa baada ya payroll kulani, kwa sababu tunachangia 1% ya payroll nzima. Kwa hiyo makato yatakatwa, idara yetu ya uhasibu itafanya transmission zinakwenda, na hatujawa na shida kabisa kuhusu hilo. Mfuko huu umekuwa ni mfuko mzuri sana kwa wafanyakazi na kwa waajiri pia, kwa sababu mfanyakazi anapofanya kazi akiwa ana uhakika kwamba ikitokea kapata ajali au imetokea tatizo, ameumia, kuna mahali ambapo atafidiwa. Inampa kujiamini, inampa utulivu wa mawazo hata anapokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo atajielekeza zaidi katika kufanya kazi yake badala ya kuanza kuwaza kwamba vipi, kuna nini kitatokea, nini kiwaje, itakuwaje, mambo kama hayo. Nikiliangalia kwa mtizamo wa kikampuni, mfanyakazi anapokuwa na utulivu wa mawazo ataweza kusaidia kampuni kutimiza au kupata yale malengo yake ambayo inataka kuyafikia, na hivyo kila mtu anaweza kutimiza kila ambacho anakitaka. Ikitokea kwamba mwajiri hujajiunga, migogoro kazini pia inaweza ikawepo, kwa sababu wafanyakazi wanaona kana kwamba wewe kama mwajiri unakuwa huwajali, lakini kumbe ukijiunga, yote hayo unayajumlisha huko ndani, unaya-address kwa wakati mmoja. Katika mgodi wetu huu wa Geita, pamoja na kujisajili na mfuko huo, tunu yetu ya kwanza huwa ni usalama. Sisi tumeweka katika kutoa elimu ya watu kuhakikisha wanakuwa salama katika mahali yake, na mazingira ya kazi yote yanakuwa ni salama. Tunataka mtu afanye kazi kwa usalama, Arudi nyumbani akiwa salama. Unapofika tu kwenye geti letu kuu, utakuta kuna taarifa nyingi sana za kuhusiana afya na usalama mahali pa kazi. Na mojawapo ya taarifa ambayo tumeiweka wazi kabisa ni kuwajulisha wafanyakazi wetu kuhusu wanachama wa mgodi kwenye WCF na kuambia pia kwamba wanachangiwa na kampuni kwenye mfuko, ili tuwape hiyo amani. Ikitokea kaumia kazini, awe na uhakika kwamba kampuni yangu inanijali, inanichangia.
Pale ambapo asilimia ya ulemavu inakuwa ni 1% mpaka 30%, kwa kawaida asilimia huu wa ulemavu mfanyakazi anakwenda kulipwa kwa kutumia mfumo wa mkupuo, kwa maana ya kwamba tunamlipa kwa mkupuo, tunaita lump sum payment. Na pale ambapo mfanyakazi amepata zaidi ya 30% ya ulemavu, yani kwa maana ya kwamba 31% mpaka 100%, sasa mfanyakazi huyu anaingia kwenye malipo ya pensheni ya kila mwezi, na malipo haya ya pensheni ya kila mwezi yatalipwa mpaka mwisho wa uhai wa huyu mfanyakazi husika. Endapo mfanyakazi ataambiwa tatizo lake halijatokana na kazi, basi kuna utaratibu wa kuweza kuomba mapitio ya ile taarifa yake. Atamwandikia mkurugenzi mkuu, atamwambia mkurugenzi mkuu kwamba mimi sijaridhika na majibu ya kwamba tatizo langu halijatokana na kazi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu ana taratibu ambazo anaweza kuzifanya na kuweza kupitia upya lile swala ambalo mfanyakazi amelileta. Lakini endapo mfanyakazi atabainika kuwa ugonjwa aliokuwa nao au ajali aliyoipata ilitokana na kazi, basi moja kwa moja itakwenda kufanyiwa tathmini.
Leo tumeweza kusikia kuhusu chimbuko la WCF, mafao yanayotolewa na mfuko huu pamoja na taratibu za kufuata ili kunufaika na mafao. Bila shaka kurasa hizi zilizofunguliwa kwako zimetoa mwanga mkubwa wa uelewa wa masuala ya fidia kwa wafanyakazi. Hadi wakati mwingine, tunakukumbusha kwa nini ufanye kazi kwa hofu wakati kuna WCF?
Macho yangu yaonapo mbio zako, naiona Tanzania mpya. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, songa mbele. Hongera WCF, songa mbele. WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera. WCF, hongera.
Yamewezekana ndani ya Tanzania. WCF ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wote, sekta ya umma na sekta binafsi Tanzania bara. Imedhamiria kulipia fidia kwa wafanyakazi wote endapo wataumia.